Kwa hiyo kazi yetu naiona kabisa ipo, yani ipo vizuri kabisa.
Kabisa. Na mama yangu nimekwambia sitokuja kukuangusha. Katika uzazi changamoto kama hizi ni kawaida sana. Yaani ukiwa kama mtoto wa kiume haupaswi kuonesha mawazo, kuonesha sijui nini, kwa sababu mzazi binti naye atashindwa kuvumilia. Wewe unabidi ukaze moyo ili naye apate faraja. Na ndio maana madaktari tunashauri pindi tu mtu anapoanza kupata ujauzito uanze kuhudhuria kliniki kwa masuala kama haya, maana mimba muda wote saa yote inabadilika.
Ni kweli, lakini
Na ushauri wangu tena, kama itakuja nafasi nyingine tena ikipatikana, Mungu akibariki, itapotokea dalili yoyote mwanzo tu mwanze kuhudhuria kliniki. Tena itapendeza zaidi kama na wewe utakuwa unahudhuria katika kliniki itakayoenda mkeo yoyote ile.
mimi nikutoa shaka, nilihudhuria kliniki zote, nikihudhuria na mke wangu kliniki. Sio jambo ambalo linaweza kinachoniuma mimi kuendelea kujirejea.
Yaani kuhusu kujirejea kwa matatizo haya ni mambo ambayo yanatokea. Mimba ni kitu ambacho inabidi tumuombe sana Mungu mpaka na mtoto anapokuja kutokea. Mimba ni majaribu mengi sana, mengi mengi. Mtu anaweza kalala hiyo mzima, kesho akaamka anaumwa. Mambo yanaweza kumbadilikia hata saa 6 usiku, mchana, muda wote. Yaani sio kitu cha kuweka sana moyoni, ila inabidi upambane, ufuate ushauri wa kila daktari ambaye anakuambia kuhusu mimba. Usije ukadharau chochote, hasa mwanamke anapokuwa mjamzito.
Yes.
Usije ukadharau changamoto yoyote ile.
Okay, sawa.
Pole sana.
Fine.
Pole sana.
Fine, mimi naona wacha sasa turudi nyumbani. Nitaendelea kumwenda tu.
Sawa, mimi nitafurahi zaidi kama nitaona unaondoka hapa ukiwa na hali nzuri kabisa. Yaani usioneshe kama vile umepanic.
Hamna, tutakuwa niko poa. Nitakuwa niko poa. Niko sawa kabisa. Sawa.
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 Pole.
Basi nikutakie kazi njema.
Sawa. Pole sana.
Sawa.
Mungu akutangulie.
Mke wangu, ninatambua wazi hii yote ni mipango ya Mungu tu, mke wangu, na hakuna kitu chochote ambacho kilicho kibaya kinachoendelea kutokea, mke wangu. Ninatambua kama ni mimba ya tatu, lakini Mwenyezi Mungu bado anatubariki, mke wangu, mimi na wewe. Mke wangu.
No, siwezi. Siwezi Mungu. Kwa nini mimi kila siku?
Mke wangu, kwa nini useme wewe? Wapo watu wanazaa watoto wao wanaweka tumboni kama ulivyoweka wewe miezi 9 na kisha mtoto anafariki. Sisi Mwenyezi Mungu hajatubariki tukupata mtoto, mke wangu.
Mungu, kwa nini mimi? Sistahili. Je, sistahili mimi?
Sikiliza mke wangu. Nisikilize. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Listen. Mungu anatupenda. Lakini pia nimetoka kwa dokta, nimemsikiliza vizuri. Anasema matatizo haya yapo mke wangu, yanatokea na kila wakati hutokea kwa watu mbalimbali. Lakini kwetu sisi Mungu anaendelea kutuonyesha nuru iliyokuwa njema.
Mwanangu mimi. Mwanangu.
No, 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 mke wangu. Hapana mke wangu, usifanye hivyo.
Kwa nini mimi?
Mke wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, unakufuru Mungu mke wangu.
Nimemkosea Mungu nini mimi?
Mke wangu,
Nimeshindwa kuvumilia.
mke wangu.
Siwezi.
Mke wangu, unamkufuru Mungu.
Siwezi Mungu.
Usiseme hivyo mama. Fausta! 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 Nisikilize. Nijikie maji ya uvuguvugu, sawa? Fanya haraka kidogo. Mke wangu.
Nisikilize, nisikilize mke wangu, unaendelea kuumia. Tumbo litazidi kukuuma mke wangu. Mimba imeharibika.
Kwa hiyo mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, hii mimba ya tatu. Au baada ya mimi ya kuja siku mbili zile kwenu nikaondoka, au ndo nimehusika?
Hapana mama. Mama, ni mipango ya Mungu tu.
Lakini sasa hata kama ni mipango ya Mungu sio, yani mimi nimekosa wajukuu sio kwa watoto wote watatu. Eh? Watoto wote watatu? Wote nikose? Hapana. Sio kweli. Lakini mimi nilikuwa na neno langu moja. Mambo yetu tusiyatangaze sana, ila tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Tuombe sana kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Haiwezekani wewe kila siku ikawa ni kwenu tu. Pole sana, lakini pia mimi nikiwa kama mzazi ambaye nahitaji kupata mjukuu ninaumia. Na ninaumia kweli kweli kutoka moyoni. Umri wangu ndio unakwenda, ndio nazeeka sasa.
Mimi mama nafikiri kama alivyosema tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Naona tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Lakini iko siku Mungu ataweza kufungua milango yake kwa baraka zako mama yangu. Nitakupatia mjukuu wako. Atakuja kucheza na wewe mama.
Asante, lakini na neno moja tu ambalo mimi napenda kukuachia. Msimame sana kwenye maombi. Mtegemeeni sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndio mpangaji.
Amina mama. Amina mama. Amina.
Haya, asante.
Basi mimi mama ningeomba tu kwa sababu mwenzangu hayuko vizuri kiafya. Ninaelekea magengeni kwenda kutafuta chochote ili mradi apike.
Sawa, lakini akipata muda pia naye aje kunitembelea.
Sawa.
Na karibu sana.
Sawa. Sawa.
Mama, nimetoroka tu mara moja nije kuletea taarifa. Kaka alikuwepo pale hospitali leo, alikuja na shemeji. Jambo ambalo la kufurahisha, ile kazi yetu imefanikiwa. Mimba ya shemeji imeharibika leo. Nikaona nije kukuletea taarifa njema mamangu.
Wow. Kilichokuwa tunakitaka sasa kimetimia. Yaani mambo yameenda barabara. Mambo yamekwenda vizuri. Kwa hiyo kazi yetu mnaiona kabisa ipo, yani ipo vizuri kabisa.
Kabisa. Na mamangu nimekwambia sitokuja kukuangusha. Yaani katika maisha yako sitokuja kukuangusha. Unalolitaka mamangu, mimi lazima nilitimize.
Yaani jambo tunalolifanya hapaswi kaka yako kulijua.
Na hatakuja kulijua kamwe.
Naomba uwe na siri, uwe na kifua.
Hamna shida mama, yaani kuhusu hilo ondoa shaka.
Hey.
Yaani mama pale tunachokifanya wao wakipanda ni kawaida tu, wakipanda mpaka kieleweke.
Sisi tunang'oa. Tunang'oa. Yaani nakwambieje? Yaani ni mwendo wa kung'oa tu. Ni mwendo wa kung'oa tu.
Kwani mama yangu wewe una shida ya mjukuu sasa hivi kulelea?
Aha, mimi sina hata shida, waje wachafue wachafue humu ndani.
Hata mwenyewe sioni sababu ya kuwa na.
Mimi sitaki bwana wewe. Yaani alivyokuja analia, oh, mimi mke wako nimempeleka hospitali, mimba imetoka, nilikuwa namtia moyo, lakini moyoni laiti angeniona. Nikasema sawa sawa, limekwenda barabara ili jambo.
Unamaanisha mama kumbe alikuja hapa?
Alikuja ndio kakako. Kwa kumtia moyo. Nikamwambia mkaombe sana, mtangulizeni Mungu msiache.
Hata mimi kule hospitali wakati nawapa majibu yao, niliwatia tu moyo. Na tuendelee tu kuwatia moyo.
Yaani mwendo wa kuwatia moyo tu.
Tuendelee kuwatia moyo, kitu tunalojua ni sisi.